Kutakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.
Nawashukuru sana wafanyabiashara wote na makampuni yote hata ambayo yalikuwa yanaleta mbolea ambayo ni maarufu tunafahamu hapo OCP, Yara, makampuni yote tunashukuru. Tunapata ushirikiano na wenyewe ndio wamekuwa wakitupa taarifa, bwana, ukitaka bei isipande sana hebu tusaidie bandarini, ukitaka isipande sana hebu tulete ushindani, turuhusu tuingie wengi, tufanye ushindani. Na sisi kwa kweli tumewasikiliza, na hasa kikubwa kile walichosema wanataka Tanzania iwe hub ya kuleta mbolea, kwamba tunaomba mbolea ikija Tanzania tulete nyingi tuweke kwenye ma warehouse hapa, alafu hapa tunaweza tukauza kutokea hapa kuuza nchi jirani. Taratibu ulikuwa mgumu, tumeurahisisha. Kwa hiyo tunaona mbolea inakuja. Wadau wote wa ndani ya serikali na sekta binafsi, ushirikiano ni mzuri. Nikataa kuuza mabichi, atokee mtu kwa aniambie nisiuze mahindi yangu mimi, shamba langu, nguvu zangu, pembejeo yangu, ruksa mtu auze mahindi, auze mabichi, auze makavu. Kwa nini tunampiga marufuku? Si shamba lake? Unamzuia nini? Umelima wewe? Unajua wakati mwingine tunaweza tukachukua hatua ambazo zinaweza zikatuumiza. Kuna watu wanalima mahindi tu ili auze mahindi mabichi. Basi anataka na watu wakula wapo. Alafu atokee mkenda huko aseme wewe usiuze, subiri mpaka akauke ndio uuze ule ugali. Shamba langu, ugali wangu. Wanaotaka kuuza mahindi mabichi wauze, lakini kila mtu mwenye shamba awe na tahadhari asije akakosa chakula cha nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi ningependa tuende hivyo. Na amini msiamini jamani, hii fursa ya biashara ndio inachochea zaidi uzalishaji. Ukibana sana biashara huku, ndio maana wakati fulani mlisikia anapiga kelele, jamani mahindi si bangi. Kila saa mtu anabeba mahindi anapigwa mkono, simama, sijui nini. Sasa si bangi, acha auzwe popote na kwa vyovyote. Kwa sababu najua kwa wale wanaofanya biashara ya kuuza yale mahindi wanachochea uzalishaji wa nani. Sasa ikitokea mahali ambapo kuna crisis, kuna wakati nchi inaweza ikachukua hatua kwa kulinda. Yaani tunaona kabisa kuna shortage ya chakula itatokea na nini, nchi inaweza ikachukua hatua. Au sio jamani? Ya moja huko bei ya mbolea duniani. Ile hatuna mamlaka nayo. Yaani hatuwezi kudhibiti bei ya mbolea kwamba Argentina wananunua mbolea zaidi, Brazili, India, China bei imepanda. Siwezi kukaa hapa nikasema kwa duniani bei ishuke. Hiyo siwezi. Lakini component ya pili nimezungumzia ile ya logistics na ushindani wa ndani ambao unaweza ukapooza mfumuko wa bei. Hiyo ndio tumefanyia kazi sana. Kuna mkakati mwingine wa tatu ambao sitausema mpaka utakapokamilika. Na naomba mnisamehe kwa sababu taarifa nyingine premature zinaweza zikawa hazisaidii sana. Kwa hiyo nilichosema kwenye mbolea, ule uongezeko la bei naona sasa kama halitaendelea sana, na siwezi kusema kwamba litakuwa chini ya bei ya dunia. Mimi binafsi ninavyoangalia, Benki ya Dunia imetoa taarifa kuhusu bei ya mbolea na amesema kwamba itaendelea kuwa kubwa mpaka mwisho wa mwaka, na ametoa ripoti yao, ukigoogle utaiona. Lakini na mimi naangalia kwenye commodity market, nafuatilia, naangalia ile demand, ni nani wananunua mbolea kwa wingi sana. Napata kasensi kwamba mwezi wa 9 kidogo hata bei ya dunia itaanza kidogo kushuka. Lakini hayo yote ni maoteo. Kwa upande wangu mimi na suspect, ni matarajio kwamba huenda ikashuka kidogo. Lakini bei imekuwa ikipanda kuanzia mwaka jana mpaka sasa hivi imepanda kwa asilimia kubwa sana. Sasa hiyo itakapoanza kupungua, kwa kweli ukiniambia niseme itapungua kwa kiasi gani siwezi kusema. Lakini kuna mtu ana shehena ya urea hapa alikuja kuomba logistics kwa ajili ya kudistribute, ameniambia bei ambayo ni ndogo kuliko bei inauzwa kule Ruvuma. Tumekubaliana na magala yetu kwamba chukua magala utapewa kwa muda, weka hiyo mbolea, uza. Na tukakubaliana kama ni kuchaji tunakuchaji kiasi gani, Je, bei yako kama ni hii, tukikuondolea chaji utashusha bei kidogo? Basi kwa sababu ni dharura kidogo, na sisi tunaenda nalo kidharura. Yule mama wa nyuki jana alisema ile mbolea inayoshuka, hakutaka kusema bei, lakini alisema bei ya mbolea hii nitakayouza itakuwa ndogo kuliko hii bei ambayo inapigiwa kelele kule, na wote mlisikia. Na huyu ni mfanyabiashara. Kwa hiyo nahisi na mimi kwamba kutakuwa na kupoozwa kwa huu mfumuko wa bei ya mbolea, lakini pengine ikabaki bado ni juu kuliko mwaka jana. Hilo kwa kweli nahisi kwa sababu ya huko duniani ambapo si hatuwezi kucontrol. Kwa upande wa mahindi, sasa hivi kuna baadhi ya maeneo huko kaskazini bei imeanza kufika mpaka 500 kwa kilogramu, ambayo ni bei nzuri normally. Lakini kwa sehemu nyingine unakuta mpaka iko 200, 250, ambapo kweli kidogo iko chini. Na kwa tija ya mahindi ambayo tulionayo, bei hiyo haimwezeshi sana mkulima kumudu kununua pembejeo kwa kuongeza uzalishaji. Kwa kuna swala la tija ambalo kwa kweli tukiweka tija vizuri kama mkakati unavyokwenda, tunaweza tukahimili punguzo kubwa la bei, lakini kipato cha mkulima kikaongezeka. Manake tukiweza kuzalisha kwa wingi zaidi kwa ekari moja. Kama mkisikia kauli ambayo kila siku nazungumza, pengine siwezi kuongea bila kusema neno tija, ambayo ni yield au productivity if you wish, kwamba tutakapoweza sasa kuongeza tunazalisha kiasi gani kwa ekari moja, bei inaweza ikashuka, lakini kipato cha mkulima kikaongezeka. Na yield ikiwa kubwa sana, tunaweza tukalima mahindi yanatumika hata kwa kulisha mifugo. Unaona wenzetu, ukisikia kwamba bei ya corn ni mahindi, imeongezeka kwa wenzetu, ndio imeongezeka kwa duniani, ambayo imepelekea kuongezeka kwa nani, mahindi yale mengi yanaenda kwa ajili ya mifugo. Sasa tunaweza tukaenda kwenye yellow maize na kuzalisha wakati ambapo tija imeongezeka, kwamba tuna uhakika wa chakula chetu tunacho cha kutosha, tukazalisha ziada ambayo tutakuwa tunaitumia, tukaacha kuwa wachungaji tukawa wafugaji, au sio jamani? Waliniambia wengi wameanza kutumia bandari ya Beira kuleta mbolea nyingi kwa ajili ya ku-re-export. Sasa ukileta mbolea nyingi kwa wakati mmoja, kwa sababu nyingi tu bei ya kilo moja ya mbolea inapungua. Kwa na sisi tumerahisisha ili walete mbolea nyingi ili bei ya kilo moja ya mbolea ipungue. Hiyo namna ya pili ambayo tumerahisisha. Ya tatu, kama nilivyosema, kama unataka kuleta mbolea ulikuwa unaingia kwenye pre-qualification kwanza, almost mwaka mmoja kabla. Wangapi wanataka kuleta mbolea? Walete ushindani, walete company profile la sijui na nini, waweke hela kidogo hapa na alafu wanashindanishwa, alafu wanakuwa shortlisted. Alafu mwakani sasa ndio wanasema okay, tunatangaza zabuni, lakini wale ambao mwaka jana waliingia kwenye pre-qualification ndio wanaweza kuingia kwenye zabuni tu. Kwa hiyo unakuta kwanza umeshapunguza watu ambao wangeweza kuingia kwenye ushindani. Lakini tumenote kwamba hata kwenye ushindani walikuwa waingii wote ambao wako shortlisted. Wanaingia wachache. Na hata hao wachache hawaingii kuleta mbolea nyingi. Tunatumia tani karibu 700,000 kwa mwaka. Unakuta wanayotaka kuleta ni ndogo sana. Alafu akishaleta ile, sasa ndio mamlaka inaleta ile bei ambayo imeingia kwenye zabuni, wanaleta wanasema, waziri, hii ndio bei, tunaomba utangaze kwamba ndio bei elekezi. Sawa? Sasa unaitangaza ile, ina maana wengine wote kama wataleta mbolea wataleta kwa ile bei elekezi. Matokeo yake nini? Ile bei elekezi ni kubwa. Na kama ukifanya nani tu ukisema sitangazi hii natangaza ndogo, watu hawatauza mbolea. Wanasema labda bei ni ndogo sana. Soko linatusaidia sisi kujua bei. Kwa hiyo tumerahisisha kwa kuondoa zabuni. Yeyote anayetaka kuleta mbolea nchini, tunachohitaji tu ni ubora wa ile mbolea uthibitishwe. Ingiza mbolea. Alafu pili, hatutakupangia bei. Wewe panga bei yako. Lakini wewe ukipanga bei, mwenzako anapanga, mwenzako anapanga, si mtashindana. Na tunaona tayari sasa hivi mbolea inayoingia sasa hivi bei yake itakayouzwa kwa wakulima ni ndogo kuliko ile bei ambayo tulipata kwenye zabuni, ambayo nilitakiwa mimi sasa niitangaze kwamba ndio bei elekezi. Kwa hiyo tayari tunaweza kuona kuna faida ya kurahisisha. Kwa hiyo tumerahisisha katika maeneo matatu: logistics, re-export na kwa kuongeza ushindani katika mbolea. Nilisema swala la mwisho la jamani, au sio?
Msingi kabisa majukumu yake makubwa ni mawili. Moja ni jukumu ambalo lilikuwa linafanywa na taasisi ya kutafuta masoko na kusafirisha mazao nchi za nje, ilikuwa inaitwa GAPEX, General Agricultural Produce Export. Hiyo ndio kazi moja kubwa ya CPB. Lakini kazi ya pili ni kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na Shirika la Usagishaji la Taifa, yani NMC, yani kuanzisha viwanda vya kusindika mazao ya kilimo na kuviendesha. Hizo ndio kazi zetu mbili. Sasa jambo kubwa ambalo tumeelekezwa na Mheshimiwa Waziri na ambalo ndio kazi yetu ya kila siku, yani core function, ni kwenda kununua mahindi, lakini kimsingi kwenda kununua mahindi maeneo yale ambayo bei iko chini sana, kwa lengo la kuhuisha soko ili bei iweze kupanda. Na maeneo ambayo tunanunua mahindi maeneo ya mkoa wa Katavi, Mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Songwe, mkoa wa Njombe tunanunua kwa wingi sana kule, ingawa pia mkoa wa Manyara tunanunua kwa sababu tuna kiwanda au viwanda Arusha. Kwa hiyo tunanunua kwa ajili ya viwanda vyetu. Kwa hiyo kule Katavi tumefungua vituo vingi sana vya kununua ili ununuzi uweze kwenda kwa kasi. Mwanzoni kasi ilikuwa ndogo kwa sababu unyevunyevu ulikuwa juu sana, na sisi tunazingatia sana ubora. Tunataka unyevunyevu uwe ni asilimia 13.5 au chini ya hapo. Kama ni zaidi ya hapo, kwa sababu mahindi yetu tunaingiza kwanza kwenye vihenge na kwenye ghala na kuhifadhi, wale fungus ambao wanazalisha sumukuvu kwenye unyevunyevu wanaota haraka sana na kuleta madhara makubwa kwenye ubora wa nafaka. Lakini sasa hivi kuanzia mwezi wa 7 mahindi yamekauka na kasi ni kubwa ya kununua. Tumefungua vituo vya kununulia katika maeneo ya Majimoto, Kashishi, Manela, Mirumba, Mbede, Itura, Kibaoni, Kavuu, Usevya na Chamalandi. Hayo ni maeneo yote yako wilaya ya Mlele, kule Katavi. Kule kote tumeweka vituo na watendaji na vitendea kazi kwa ajili ya kununua mazao, na kwa muda wa wiki mbili tayari wameshanunua tani 1000 kwenye wilaya hizo na kazi inaendelea. Pia vituo vimefunguliwa katika wilaya ya Tanganyika. Kwenye mkoa ule wa Katavi, wilaya hizo mbili, wilaya ya Mlele na wilaya ya Tanganyika ndiko ambako kuna mahindi mengi. Kwa hiyo tumepeleka nguvu kazi kubwa kule kwa ajili ya kununua hayo mahindi. Wastani wa bei kule ni shilingi za Kitanzania 280. Na sisi tunanunua kwa bei ya soko kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameeleza. Sisi ni wafanyabiashara, kwa hiyo hatuweki bei juu, ila tunanunua kwa wingi kwa ajili ya kuhuisha soko na kuvuta wafanyabiashara sasa waje wanunue ili bei iweze kwenda juu. Katika mkoa wa Ruvuma tumeanza kununua kupitia kituo chetu cha Songea mjini na kituo cha Kigonsera, na tayari tumeshanunua tani 810. Tumeanza wiki moja tumeshanunua tani 810. Wastani wa bei ni kama ile ya Katavi 280. Lakini pia tumeweka kituo ambapo kuanzia leo ndio wanaanza kununua rasmi pale Nkasi. Bei ya Nkasi kidogo iko chini, ni kati ya 250 mpaka 270. Lakini tumeshapeleka kituo kule na tumeanza kununua. Lakini tumenunua mahindi mengi sana maeneo ya Sumbawanga, maeneo ya Songwe, na njia ambayo tumetumia, tunawatumia wafanyabiashara wa kati ambao wanaweza wakaenda wakanunua kwa wingi na kuleta kwenye vienge vyetu ambavyo viko maeneo ya Iringa na Dodoma. Na tayari tumenunua tani 10,823 kutoka maeneo ya Sumbawanga na Songwe kwa kutumia wafanyabiashara wa kati ambao wanaenda kule na kununua na kuleta moja kwa moja kwenye ghala zetu. Wastani wa bei ya mahindi yanayoletwa katika ghala zetu yameshafikia 430 kwa Iringa na 450 kwa Dodoma. Kanda ya kaskazini tumenunua sana maeneo ya Manyara. Tumeshanunua tani 1500, 555, tani 1555, na kwa kweli kule kaskazini bei imepanda sana baada ya sisi kuanza kununua kwa kasi, imefikia sasa hivi shilingi 485 kwa kilo na inaendelea kupanda kwa kasi. Tumeanza nafikiri wiki moja iliyopita tumeshapeleka tani 1000 na sasa hivi magari yako Iringa, tunapaki. Magari yanatoka Iringa yanapitia Morogoro, yanapitia Chalinze, yanakuja Tanga, yanakwenda Hororo, moja kwa moja yanaenda Mombasa. Hiyo kampuni inaitwa Grain Industries Limited ya Mombasa. Ni kampuni ambayo ina uwezo mkubwa sana. Ina mitambo ya kusagisha tani 400 za mahindi kwa siku. Na ina viwanda vya kusagisha pia ngano ambao wanasagisha tani ya 2500 kwa siku. Kwa hiyo ni kampuni kubwa sana. Ule mkataba ambao tumesaini wa kusupply mwaka mzima una thamani ya bilioni 75. Bilioni 75. Kwa hiyo ni mkataba mkubwa ambao tayari tumeshaanza kutekeleza. Lakini pia tumeingia mkataba na kampuni inaitwa Kapara Limited ya Dar es Salaam. Hii ni kampuni ya Kitanzania lakini inamilikiwa na Wakenya. Na lengo la kuingia mkataba na kampuni hii ni kwa ajili ya kufungua soko la Nairobi.
Kwa sababu ukienda wewe kama wewe unapata shida sana kuweza kuanzisha ile biashara pale Nairobi. Kwa hiyo tumewatumia hawa partners, tumeshapata ghala Nairobi kwa ajili ya kufungua soko la Nairobi. Yule mbia wetu ambaye ni Mkenya, kazi yake ni kusambaza zile bidhaa. Alafu ile ghala sisi tunapeleka mtu wetu pale ambaye anakuwa kama collateral manager, msimamizi wa lile ghala, na kuhakikisha kwamba kila bidhaa inayotoka imelipiwa. Kwa hiyo kwa mtindo huo tunategemea kwa mwaka huu kupeleka tani 102,000 pale Nairobi.
Shauri pamoja na mikoa na tafiti mbalimbali ambazo zinafanyika, kwa sababu sisi hatununui mahindi kama wafanyabiashara kwamba tunanunua bei ya chini ili uweze kupata faida. Sisi tunanunua bei ya kawaida ambayo inampa unafuu mkulima kukava zile gharama za uzalishaji, vile vile na kupata faida kidogo kwa ajili ya kukimu maisha yake ya kawaida na hatimaye aweze kuzalisha. Kwa hiyo taarifa tuliyoipata baada ya kuzunguka huko kwenye mikoa inayozalisha ni kwamba gharama za uzalishaji zinalala kati ya shilingi 357 kwa kilo hadi 479. Sasa baada ya kuona hizo gharama tukajaribu kuangalia bei ya soko kwa sasa hivi kwa sehemu za mjini, na maana mikoani na mpaka kwenye wilaya ya makao makuu, bei za mahindi zinalala kati ya 310 mpaka 457. Ukiangalia kwa haraka haraka, sisi hatuwezi kununua mahindi kwa 400, kwa 250 au 280, kwa sababu tutakuwa kama vile tunawaumiza wakulima, at the same time mwakani hatutaweza kupata chakula. Kwa tulivyoenda kutembelea kwenye sehemu za ndani sana, ukiacha wilayani, tukagundua kwamba bei kule zinalala kati ya shilingi 150 mpaka 170 kwa kilo, kitu ambacho ni gharama ya ni bei ndogo sana. Kwa hiyo baada ya kutoa taarifa kwa Mheshimiwa Waziri, akatupa maelekezo kwamba sisi kwa niaba ya serikali, kwa sababu sisi ni wakala wa serikali na vile vile ni serikali, hatuwezi kununua mahindi kwa bei ya chini kama wafanyabiashara. Kwa hiyo sisi tunaenda kununua bei ya juu ya bei ya soko, na bei hiyo tutakayoenda kununulia itategemeana na kipindi hicho tutakapokuwa tunaenda, kwa sababu bei zinabadilika kila wakati. Kwa hiyo kwa sababu ametoa maelekezo hayo, na sisi NFRA kama chombo cha serikali, kwa hiyo tutatekeleza hayo maelekezo. Na jana amenihakikishia kwamba kabla ya mwezi wa 7 haujaisha tutapata awamu ya kwanza ya pesa, na akawa ametuelekeza tukanunue kwenye mikoa ile yenye uzalishaji ambao bei ziko chini. Kwa hiyo sisi NFRA tunaenda kununua huko, na hicho chakula tutahifadhi kwenye maeneo yale tunayodhani kwamba yana upungufu wa chakula. Kwa hiyo wanahabari, sisi mwaka huu tumepewa malengo ya kununua tani 165,000, lakini ununuzi wa tani hizi zitategemeana vile vile na upatikanaji wa fedha, vile vile na hali halisi ilivyo kwa wakulima wetu, kwa sababu inaweza katokea wakulima wamebaki na mahindi na hisi kabisa kuna uwezekano mkubwa sana wa serikali yetu kutuongezea pesa ili kuweza kuongeza tena ununuzi. Lakini malengo tuliyopewa ni tani la rafiki kwa mkulima ili aweze kupata pesa za kuweza kujikimu mwenyewe, vile vile aweze na kuzalisha kwa msimu ujao na tuweze vile vile kununua. Kwa hiyo naomba niwahakikishie hivyo ndugu wanahabari. Mimi kiufupi naweza imeshakamilika, itakuwa na hifadhi tani 40,000. Kwa hiyo katika zile tani ambazo tunazo za kuhifadhi tani 251,000 mpaka sasa hivi zitakuwa zimeongezeka na kufika tani 291,000. Kwa hiyo na site zingine tunatarajia kwamba ifikapo Juni 2002 site zote zitakuwa zimekamilika na tutakuwa na uwezo wa kuhifadhi kuanzia tani 251,000 hadi tani 501,000.
Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School.
Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.